Miti 10,000 kutoka kwa wenzetu wa Friend of Usambara, na hili lilikuwa ni hitajio letu la siku nyingi sana, ambapo tulishafanya semina na wenzetu wa CAN na wenzetu wa Friend of Usambara wakaahidi kutupa miti. Leo ndio wanatimiza ahadi yao ya mara ya kwanza, lakini kama ambavyo tunaona ni kama tumechokoza tu. Kwanza miti tulikuwa tunaitegemea asubuhi na watu walijaa sana asubuhi. Bahati mbaya miti imekuja ni muda wa watu kwenda msikitini, leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo watu wengi wametawanyika. I'm sure baada ya kutoka msikitini ndio watu wataishambulia hiyo miti. Na tulikuwa tumetenga kabisa kwamba miti 6,000 tukaipande kwenye mashamba ya kijiji. Lakini tumeshindwa kwa sababu tunaona hitaji la watu ni wengi. Tumekubaliana na mwenzangu mtendaji pamoja na mwenyekiti wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani kwamba hii miti watu wachukue tu. Lakini tumetenga miti kwa ajili ya kupanda kwenye vyanzo vya maji ambavyo tulishavi identify na tulishavizungushia uzio. Upende, uwapende kuku wako, uwe karibu nao.
Ametwaa.
Hilo ndio, yani yale mambo mengine yote ni chagizo.
Rafiki,
Kwa sababu unaweza ukawa na madawa, unaweza ukawa na chakula.
maisha ya duniani sitokuota, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Mimi niulizeni, kuna wakati mimi nakuja hata jana kidogo nitandike vioo kijana wangu pale. Mimi nimeenda kushinda huko Mtumbiji, nimerudi jioni. Chakula nilivyoagiza kilishwa au utaratibu haukutekelezwa. Kwa hiyo hata kama una madawa, hata kama una chakula, una nini, kama hauko karibu, ile kazi ni bure. Kwa sababu inaweza kuwa chakula wasipewe. Mimi siku moja mke wangu nikamwambia, okay, yaani mpaka kuku wamekula, unakuta sehemu hapo ni peupe. Yaani kama hii meza. Tafsiri yake nini? Wamekula kinyesi, chakula chote wanalia.
Oh, tena, tena, tena. Basi tutaonana. Oh, tena, tena, tena. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena, tena, tena. Ninajua tutaonana. Oh, tena, tena, tena. Ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, Rafiki, rafiki,